Khamsatu ahrufin, Ramadhan ni herufi tano. Arrau alula, arrau ya kwanza ni re. Arrau bimaana rahma. Re ina maana nini? Rahma. Katika hadithi ndefu ya sahaba Salman al-Farisi amesema, wa huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar man khaffafa an mamlukihi ghafara Allahu lahu wa ataqa raqabatahu minan nar. Re ya mwanzo ina maana rahma. Hili kumi tulokuwa nalo tunaenda nalo leo mwezi 7 ni rehma. Kwa hivyo re ya mwanzo ya Ramadhani ina maana rahma. Mwenyezi Mungu anatuteremshia rehma waja wake. Wa amma almim, herufi ya pili mim. Mim ina maana maghfira, msamaha. Kumi la pili ni kumi la tauba. Wa huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira, katikati yake ni msamaha. Wadadu, dhadi ya tatu, dhad ina maana dhamanun bil jannati, kudhaminiwa pepo, kudhaminiwa pepo. Mwezi wa Ramadhani milango yote ya pepo inakuwa wazi, milango ya moto inafunga. Ukimwona mtu anaasi katika Ramadhani ni sheitani wa nafsi yake, atakuwa min shayatin linsi, katika mashaitani wa kibinadamu kama alivyokuwa mashaitani wa kijini alivyofanya Ibilisi. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Alivyoasi Ibilisi akafanya uhuni, akakataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu ya kumwamkia Nabii Adam, basi akalaaniwa akatolewa katika pepo. Kwa hivyo dhad dhamanun bil janna, kudhaminiwa pepo. Katika mwezi wa Ramadhani tunadhaminiwa pepo, milango ya pepo yote inakuwa wazi. Alif amanun minan nar, kuachwa huru na moto, ndio ile itqum minan nar, kuachwa huru na moto. Na nuni ya mwisho, nun ina maana ya nur. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema u'titu nuraini kai tathfi dhulmataini, nimepewa nuru mbili ili zizime viza viwili. Nuru mbili ni zipi? Nuru Ramadhan wa nuru al-Quran. Nuru ya Ramadhan na nuru ya Quran, na hizo zinaenda sambamba. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Kwa hivyo nuru ya Quran na nuru ya Ramadhan zimeletwa kuzima viza viwili. Dhulmatul qabri, kiza cha kaburini, wa dhulmatu yaumil qiyama, na kiza cha siku ya kiyama. Kwa hivyo mtu mwenye kuifunga Ramadhani sawa sawa, manake anataka aepushwe na dhulma ya viza vya siku ya kiyama, na mwenye kuisoma Qur'ani sana anataka aepushwe na viza vya kaburini. Alisikika mtu mmoja anasoma Surat al-Mulki, tabarakalladhi biyadihi al-mulk, anaisoma ndani ya kaburi lake. Mtu mwenye kudumu kusoma tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, mwanzo wake mpaka mwisho wake, baada ya sala ya Isha au kabla ya kulala kwake, basi Mwenyezi Mungu atamuepusha na adhabu ya kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema 30 aya tunji sahibaha minan nar, min adhabi alqabri. Aya 30 zinamuepusha, zinamuokoa msomaji wake na adhabu ya kaburi. Akasema hiya almani'a hiya almunjia. Tabaraka ni sura ambayo inazuilia, inaepusha na adhabu za kaburini. Kwa hivyo Ramadhan ni nuru, re tumesema rahma, mim maghfira, dhad dhamanun bil janna, alif amanun minan nar, na nur nur. Nafikiri tayari, nafikiri.